Nimekuwa nikijaribu ku deliver different sounds tofauti tofauti. Na mimi ni msanii ambaye anakaa studio sana most of the time, nakuwa nikirekodi mara kwa mara. Na hata hapa penye nimekuja kwa sababu leo ni special day Sabasaba, na kama unavyojua Harmonize ni brand ambassador wa bank namba 1 CRDB. So nimekuja hapa kwa ajili ya CRDB na nikaona kabisa kwa jahazi linarukia hapa basi sio mbaya. So mimi na timu yangu tukapita kwa sababu as you know Konde Gang is for everybody. Yeah, so back speaking of album, mimi nimekuwa nikifanya different sound tofauti tofauti. Na nimekuwa nikifanya muziki tofauti tofauti. Naona kabisa kwa ni wakati sahihi November watu wana enjoy sana album, lakini pia tukuweza kuiuza copy, lakini pia bahati nzuri ni kwamba kila mtu anayo kwenye simu yake. Asipokuwa na nyimbo zote 18 basi atakuwa nazo 10, 12. So mimi nadhani ni wakati wa kutema material. November ni wakati sahihi wa kutema material kwa sababu nilikuwa nikirekodi mara kwa mara. So different sounds. Lakini pia album yangu kuna collaborations nyingi tofauti tofauti za wasanii wa nje na wasanii tofauti tofauti, lakini the next album sijafanya featuring na msanii yoyote, just my own sound.
Kwa hiyo kwenye album hii hapa mpya ni sound ya Harmonize peke yake.
Tembo peke yake.
Ikiwa unasikiliza, ikiwa exclusive na live kutoka Sabasaba, Konde Gang ameconfirm kwamba hivi ujio wa album yake mpya atasikika sauti yake peke yake, hakutokuwa kuna collab yoyote ya msanii yoyote, hata wasanii au msanii ambaye yupo kwenye gang yako pia.
Hata Ibra hayupo. Yeah, kabisa. Sasa Ibraah hatakuwepo.
Kwa hii ni sound ya kwako peke yako.
Yeah.
Kufika eneo kama hili kwa kipindi cha nyuma cha Sabasaba, experience ya kumpata msanii anatembelea Sabasaba na kuzunguka mabanda, ama kwako binafsi kuona wasanii kwa pamoja wameungana na kufanya kitu kama hiki, kwako umeichukuliaje na unadhani tamaduni gani ambayo inapaswa kuendelezwa kwa mtindo huu?
Yeah, sure.
Well, ni upendo, naona ni upendo na ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, kiendelee kufanyika. Na kwa sababu unaona pale nimepita katika mabanda tofauti tofauti ya wasanii tofauti tofauti, dada zangu, kaka zangu ambao nawaheshimu. Nimemuona Gabo, nimemuona Zamaradi, nimemuona Jacqueline Wolper, nimemuona Zamaradi Mketema, nimemuona Auntie Ezekiel. Nimeona karibu kila mtu. So unaona kabisa kwa tasnia nzima kwa pamoja iko hapa. So ni kitu kizuri sana na ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nchi za wenzetu wanawishi hicho kitu. So nipongeze tu system nzima, lakini pia dadangu Zamaradi amejitoa sana. Nimeona since day one anafanya press conference na kusema kwamba anakuja na idea hii na hii na hii.
Naomba niseme kwamba hivi tupo katika viwanja vya Sabasaba, eneo ambalo wafanyabiashara mbalimbali wana expose ama wanaonyesha bidhaa zao, lakini kufahamisha kwamba hivi kwa mtu ambaye mimi nimekaa na wewe Harmonize, nilivyokusikiliza kwa mara ya kwanza nikagundua kwamba hivi una perspective ya biashara, umeelewa? Ulivyokuja kwenye eneo hili, ukiacha wasanii kuona jinsi ambavyo wamejitokeza kwa wingi, ukiacha wamiliki wa biashara mbalimbali, wewe kama mfanyabiashara wa muziki sawa sawa, unaweza ukasema kipi juu ya kwa maonyesho ambayo yanakuja ukiwa kama mfanyabiashara?
Wow, na mengi sana ya kusema na mengi sana ya kuplan, lakini mawazo unajua ni biashara, eh? So unaweza ukatoa wazo lako afu likaenda na maji, lakini I just believe that we have a lot of things to do here. Hii ni platform kubwa. Yeah, so we can do something big here. Yeah.
Juzi nadhani swali langu la mwisho, hii wiki umekuwa ukilalamika sana. Mimi nasema kwamba ile ni kitu ambacho ilikuwa moyoni mwako kuona kwamba hivi ushindano wa muziki umekuwa chini kwa sababu nchi kama nchi sasa hivi haina tuzo. Na baada ya wewe kuweza kuzungumza ama kuandika kupitia Instagram yako na kwenye social media, ndipo ambapo taasisi zingine ambazo zinasimamia na burudani kama BASATA wakaona like, oh, kumbe tunaweza tukaamka kwenye ile eneo. Response yao wewe unaweza kumeipokeaje?
Kikweli mimi nawashukuru sana na nashukuru sana. Naamini kwamba ni vitu ambavyo walikuwa wanavifanyia kazi, lakini mimi kama msanii jukumu langu ni kukumbusha, kwa sababu kuna waziri mwenye dhamana ya burudani, michezo na vitu kama hivyo, na ni vitu ambavyo anaviwaza, lakini pia kuna taasisi hizo kama BASATA na bodi ya filamu na vitu kama hivyo. So ni kazi yao, lakini mimi kama msanii nikiona kwamba kuna kitu, basi jukumu langu kukumbusha. Na nilikuwa nimekumbusha au nimezungumza vile sio kwa ajili yangu tu. Na usiangalie tu nafasi ambayo wewe umekupa, unaweza ukatoa wimbo wako leo ukasikika na ukafika sehemu nyingine. Lakini tambua kwamba kuna watu wengine wanahitaji hiyo nafasi. We are not, tusiangalie tu sisi, tuangalie na future of the music. Kuna wajomba, kuna shangazi, kuna dada. Kuna mtu mwingine akasema sisi Harmonize umeongea hivyo kwa sababu unataka tunzo upate. Okay, of course na deserve kwa sababu nafanya kazi, lakini sio kwangu mimi tu. Kuna dada yako, kuna kaka yako, kuna mjomba wako, kuna mdogo wako anahitaji hiyo nafasi pia. So muziki wetu umechange kidogo, which sio kitu kibaya. Tumekuwa sana katika social media, lakini social media inavyoenda inatulemaza, kwa sababu wimbo mzuri sasa hivi unajajiwa tu ule wimbo wenye viewers wengi ndio wimbo mzuri. So unaweza kukuta mtu ameanza sanaa jana, amefanya wimbo mkali lakini haujafikisha viewers milioni 1. Mwingine ameanza sanaa siku nyingi, ana subscribers wengi. Kwa mfano nilivyo mimi nilianza nikatoa wimbo mbaya tu, as long as na subscribers wengi, nikiweka pale wimbo wangu utafika viewers milioni. Alafu kuna msanii mwingine atakuja kutoa wimbo wake utakuwa na viewers 100,000. Wimbo wangu mimi utaonekana mzuri. Kwa hiyo ina maana inakuwa ni wa juu wa juu, wa chini ni wa chini. So we can move like that. So nikaona kabisa kwamba pakiwa na awards na vitu vingine ambavyo vitafanya virahisishe Au watu wengine kuzifikia ndoto zao ni kitu kizuri. So nikaona anyway, let me just risk myself and say this. Lakini pia nashukuru serikali yangu imepokea vizuri na wahusika wamerespond vizuri sana.
Harmonize, naweza niseme kwamba hivi ni mmoja kati ya wapambanaji wakubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi si msanii wa Tanzania tu, hajawa msanii wa Tanzania peke yake, bali amekuwa ni msanii wa East Africa, Afrika na dunia pia inamtazama. Naomba niseme kwamba
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.